Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu, kwa maana mwisho wa siku kinahesabika ni pointi. Tumecheza na timu nzuri, tumewaheshimu wapinzani, nashukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Lakini timu yenu imekuwa inakosa umakini katika safu ya ushambuliaji, mmekuwa mnafunga bao moja, wenzenu kule tano, sita, saba. Hiyo nyie haileti hofu upande wenu?
Si hatuangalii hicho. Ukiangalia sasa hivi kama mbinu yetu ni kuchukua ubingwa, kutetea kuchukua ubingwa. Sisi tuna focus na pointi tatu. Kwa hiyo kila mechi sisi tunahitaji pointi tatu. Aidha kama tumeshindwa kabisa basi hata pointi moja. Lakini pointi tatu muhimu. Haijalishi tumefunga magoli mangapi au tumecheza vipi, lakini pointi tatu kila mechi ni muhimu.
Kwa jinsi ambavyo umefika Yanga na mpaka sasa hivi alikuwepo yule kocha aliondoka na sasa hivi Kaze kaingia, unadhani kuna mabadiliko katika uchezaji wako?
Mi naona kuna mabadiliko. Unajua kipindi na kuja Yanga mi nilikuwa kama winga. Alafu unajua kila mwalimu na muono wake. Mwingine anaona bana unafaa katikati, mwingine anaona pembeni. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kunibadilisha position ambazo yeye mwenyewe anaona kwamba mimi nikicheza pale nitakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naona mwalimu tumpe muda na ni mwalimu mzuri kwa sababu kila mtu anampa nafasi. Ni wewe tu ushinde.
Basi neno lako la mwisho kwa wanayanga ambao wamekuwa wanalalamika sana kuhusu safu yenu ya ushambuliaji kukosa mabao katika mechi hii ambayo ilikuwa wazi kwa upande wenu.
Kikubwa wewe na subira kwa sababu mwalimu ameshaona mapungufu na nadhani atafanyia kazi na inshallah mechi zijazo tutafanya vizuri na tutashinda magoli mengi.